Hii leo Best TV tunamwangaza moja kati ya waigizaji bora kweli kweli kutoka pale nchini Nigeria ambaye ni maarufu kwa jina la Aki, lakini jina lake kamili anajulikana kama Chinedu Ikedieze, ambapo aliweza kuzaliwa mnamo Disemba 12 mwaka 1977. Hivi sasa ana umri wa miaka 44. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Bende, Abia State pale nchini Nigeria. Hivyo kulingana na umri wake tunaweza tukasema kwamba ni mtu mzima, lakini watu wengi huzani ni mtoto. Alimaliza elimu yake ya msingi na sekondari huko Aba, jimbo la Abia. Baada ya kumaliza shule aliweza kwenda kusoma diploma ya juu ya kitaifa ambayo inafahamika kwa jina la HND, na baadaye alitaka kuwa mwanasheria. Yani ndoto zake zilikuwa kuja kuwa mwanasheria mkubwa kweli kweli kutoka pale nchini Nigeria, lakini baadaye akaingia kwenye filamu. Hivyo aliweza kupenda filamu kweli kweli, na jukumu lake la kwanza aliweza kupewa katika filamu ambayo inajulikana kwa jina la Evil Men ambayo ilitoka mnamo mwaka 1998. Hapo ndipo alipoanza kucheza filamu na kuweza kupata jukumu la kucheza katika filamu hiyo, lakini waliweza kumpa jukumu dogo kweli kweli, sio main character kwa maana ya mhusika mkuu. Yeye huwa anajishughulisha na vitu mbalimbali, hivyo huwa ni mjasiriamali. Anajulikana kwa kucheza pamoja na rafiki yake ama mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Osita Iheme katika ile filamu ambayo inafahamika kwa jina la Aki na Ukwa ambayo iliweza kutoka mnamo mwaka 2003. Hao miamba waliweza kukutana katika filamu hiyo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akiendelea na harakati zake kivyake na walikuwa hawajuani, lakini ilipofika katika filamu hiyo, basi director aliweza kuwaunganisha miamba hawa wawili, hivyo wakawa pamoja na kuweza kushiriki katika kazi hiyo. Mwamba huyu sanaa yake aliweza kuanza mwaka 2000, yani ile kuanza sanaa rasmi kabisa kindakindaki. Aki aliweza kuanza mnamo mwaka 2000 na kigongo cha Kinaukwa kilitoka mwaka 2002. Ameweza kushiriki filamu zaidi ya 150 na amedumu kwenye sanaa takriban miaka 20. Unaweza ukaona ni jinsi gani aliweza kudumu katika filamu. Ameigiza kama mtoto kwenye filamu zake nyingi. Hii ni kutokana na umbile lake la kuwa dogo, lakini pia kuwa mfupi na sura ya kitoto. Ndiyo sababu ya yeye kuweza kuigiza katika karakta ya mtoto, ni kwa sababu ya umbo lake kuwa dogo na sura kuwa ya kitoto. Mnamo mwaka 2011 Aki aliweza kufanikiwa kuoa na alimuoa mwanamitindo ambaye anafahamika kwa jina la Nneoma Nwajiuba, ambapo aliweza kufanikiwa kupata naye mtoto mmoja, ambapo mtoto huyo aliweza kuzaliwa mnamo mwaka 2012. Hivyo mkali Bwana Chinedu Ikedieze ama Aki, yeye aliweza kupata mtoto na mwanamitindo ambaye ni mke wake. Sasa tutazame filamu chache kati ya nyingi alizoweza kuzicheza mkali huyu Bwana Aki. Mnamo mwaka 2002 ndipo aliweza kucheza kigongo cha Aki na Ukwa. Hii ni moja ya filamu ambayo iliweza kumpa umaarufu kweli kweli. Lakini mwaka 2003 aliweza kucheza kigongo ambacho kinajulikana kwa jina la Two Lads, ambapo kilifanya vyema kweli kweli, bila kusahau kigongo ambacho kinajulikana kwa jina la Magic Cup. Ni moja ya kigongo ambacho kilifanya vizuri. Alicheza mkali Bwana Aki. Hivyo katika kigongo cha Two Lads aliweza kushiriki na jamaa yake ambaye anafahamika kwa jina la Osita Iheme. Sasa tuweze kutazama utajiri ambao ameweza kutengeneza katika filamu. Ameweza kutengeneza dola za Kimarekani milioni 3.8 ambapo ni zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Mwamba ameweza kupiga pesa katika kazi ya sanaa akiwa kwao nchini Nigeria, wenyewe wanamuita milionea, lakini akija kwetu huku nchini Tanzania sisi tutamuita bilionea. Hii ni historia fupi ya muigizaji nguri na ni bora kweli kweli kutoka pale nchini Nigeria Aki, na watu wengi tunafahamu juu ya ubora wa kazi yake. Hii ni Best TV na mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.